Boss, karibu katika nyumba hapa inapangishwa. Nyumba ipo lami kama unavyoona. Unapanda bajaji yako moja tu upo mjini. Nyumba ipo lami bosi wangu kama unavyoona. Nyumba ipo hapa, ipo Mbuyuni misitu hapa. Shilingi 250,000 kwa mwezi. Hii nyumba bosi wangu ina vyumba vitatu, sebule, dining na choo public. Hii nyumba bosi wangu haina master, vyumba vitatu, 250,000 kwa mwezi. Hii nyumba bosi wangu iko lami hapa misitu, ipo lami kabisa, 250,000 kwa mwezi. Kuja kuiona bosi wangu, service charge 20,000. Karibu bosi uone nyumba hii na uje uilipie. Nyumba kali ya kisasa. Cheki video ya nyumba hiyo hii hapa. Haya ndo mazingira yetu ya hapa nje bosi. Hii nyumba ni shilingi 250,000. Hii parking yote inakuhusu wewe, ili geti dogo, ili geti kubwa kwa ajili ya gari. Hii ni parking na ili tanki linakuhusu wewe bosi wangu. Hichi kibaraza chako cha hapa nje. Hii nyumba inapangishwa shilingi 250,000 kwa mwezi. Ina vyumba vitatu vyote single, sebule, dining pamoja na jiko. Tunaanza hapa, hili ndio jiko letu bosi wangu, jiko zuri la kisasa kabisa kama unavyoliona. Hii nyumba bosi ipo lami kabisa, ipo lami bosi wangu. Hii ni jiko letu bosi kama unavyoliona. Tunaenda katika korido ambayo ya kwenda sebuleni bosi wangu, hii hapa. Hii nyumba inapangishwa shilingi 250,000. Ina vyumba vitatu vyote single, vyumba vyote vina feni. Hii ni sebule yetu bosi kama unavyoiona, sebule kubwa ya kisasa kabisa bosi. Sebuleni napo kuna feni mbili, hewa safi, dirisha kubwa mbili kama unavyoona bosi wangu. Hii nyumba ina vyumba vitatu, sebule pamoja na dining. Hii ndio dining yetu bosi wangu kama unavyoiona, dining kubwa ya kisasa kabisa. Hii ni dining yetu nzuri kabisa bosi wangu. Nyumba ipo lami bosi wangu kama unavyoona bosi, nyumba iko barabarani, utumii nauli aina yoyote ya bodaboda. Ukishuka kwenye daladala tu unaingia katika nyumba yako bosi wangu.